Tulipokea taarifa ya ubadhirifu wa fedha za serikali katika halmashauri ya wilaya ya Mpimbwe unaojumuisha jumla ya shilingi bilioni 1 na milioni 232 na laki nane na sitini na tisa. Fedha hizo ambazo imegundulika kuwa zilifujwa na watumishi wa halmashauri ya wilaya ya Mpimbwe pamoja na mtumishi mmoja wa halmashauri ya manispaa ya Mpanda na mtumishi mmoja aliyekuwa ofisi ya mkuu wa mkoa ambaye alikuwa idara ya TEHAMA ambaye kwa sasa alihamishiwa shirika la masoko Kariakoo. Ndugu wanahabari, uchunguzi huu kama nilivyoeleza unahusisha ubadhirifu wa jumla ya shilingi bilioni 1 na milioni 232. Fedha hizo ambazo zilikuwa kwenye akaunti ya halmashauri ya Mpimbwe zimefujwa na watumishi hawa kwa kudanganya kuwa walikuwa wanawalipa wakandarasi ambao wamefanya shughuli mbalimbali katika halmashauri hiyo. Lakini uchunguzi umethibitisha kuwa fedha hizo zililipwa kwa watu binafsi ambao hawakuwa na kazi zozote walizofanya katika halmashauri hiyo, lakini pia walikuwa ni watu ambao wanafahamiana nao, na fedha hizi zilikuwa zikitoka kwenye halmashauri kwa kibali cha kwamba zimelipa wakandarasi au mafundi ujenzi walioshughulika katika kazi mbalimbali katika hiyo halmashauri. Lakini uchunguzi umethibitisha kuwa fedha hizo zilikuwa ziko kwenye akaunti ya halmashauri na kwa ajili ya shughuli mbalimbali za halmashauri ya Mpimbwe, lakini zimefujwa na watumishi hao kwa ushirikiano kwa pamoja kwa kuweza kupitisha kwenye akaunti za watu mbalimbali na baadaye wao kujinufaisha na pesa hizo. Leo watumishi hao wamefikishwa mahakamani na kusomewa mashtaka yao matatu, ambao shitaka moja lilikuwa linahusisha kujihusisha na genge la uhalifu, shtaka la pili lilikuwa ni uhujumu uchumi na shtaka la tatu ni wizi. Watumishi hao waliofikishwa mahakamani leo wapo saba, ambao wa kwanza anaitwa Kanuti Hippolyte Masindiko. Huyu ni afisa TEHAMA ambaye yuko ofisi ya manispaa ya Mpanda, lakini alipewa mamlaka ya kuitwa Proda. Proda ni mtu ambaye anapitisha madai yoyote ambayo yanatokea kwenye halmashauri, ambayo yalikuwa yanatokea kwenye halmashauri ya zilizoko katika mkoa wa Katavi. Amepewa mamlaka hiyo na TAMISEMI kwa ajili ya kuupload taarifa zote za malipo zinazopita kwenye mfumo. Kwa hiyo katika swala hili alihusika katika kuupload malipo haya ambayo yalikuwa ni ya ubadhirifu bila kujiridhisha kwamba haya malipo hayastahili. Lakini pia amehusika katika mchakato wa unufaikaji na hizi pesa zote ambazo zimekuwa zikipita kwenye mfumo. Mtumishi wa pili anaitwa Michael Matthew Katanga. Huyu ni mtumishi wa halmashauri ya Mpimbwe na yeye ni keshia katika hiyo ofisi, na amehusika kwa namna hiyo kwamba alihusika katika mifumo kwa kusaini zile fomu ambazo zilikuwa zinahusika katika malipo haya, na wote kwa pamoja wamejinufaisha kwa sababu waliunda genge hilo la uhalifu. Mtumishi wa tatu anaitwa Tumaini Richard Misese aka Richard Tumaini Misese. Huyu ndiye alikuwa afisa TEHAMA wa mkoa. Yeye ndo alikuwa anatoa token, anatoa vibali vya kuruhusu malipo haya kufanyika kwenye mifumo. Taratibu zote za malipo yanayofanyika kwenye mifumo yalikuwa kibali kinatolewa na huyu Misese. Lakini baada ya kufanya huu uhalifu alihama na kuenda kufanya kazi katika shirika la masoko Kariakoo. Tunashukuru Mungu, TAKUKURU ina mikono mirefu, tulimkamata huko na kumrejesha, na leo ameungana na wenzake kwa kufunguliwa shtaka hilo. Mtumishi mwingine anaitwa Maira Samson Oromba. Huyu ni anaitwa expenditure accountant katika halmashauri ya Mpimbwe. Wote wameshiriki kwa pamoja. Alikuwa akihusika katika upitishaji na uidhinishaji wa malipo mbalimbali, lakini wamehusika kwa pamoja kugushi majina ya walipwaji. Kumbe walikuwa wanalipwa watu ambao walikuwa wanahusika nao kwa ajili ya kuweza kujipatia pesa ziweze kuzunguka zirudi kwao, wakidanganya kwamba wanalipa mafundi. Mtu mwingine ni Emmanuel Damas Saranga. Huyu ni mhasibu katika halmashauri ya Mpimbwe. Kwa pamoja wameshirikiana katika kutenda uhalifu huu. Lakini namba 6 ni Laurent William Sunga. Huyu ni mhasibu katika idara ya afya hapo halmashauri ya Mpimbwe, lakini kwa pamoja wameshiriki kutenda huu uhalifu na kuunda genge la uhalifu, na ndio maana wote wameshtakiwa kwa pamoja katika makosa hayo. Mtu wa mwisho namba 7 ni Masami Andrew Mashauri. Huyu ni mweka hazina wa halmashauri ya Mpimbwe ambaye ndio muidhinishaji mkuu wa mapato na msimamizi mkuu wa rasilimali zote za fedha katika halmashauri ya Mpimbwe.
Baada ya kufungua shauri hili, kwa kuwa shauri limefunguliwa mahakama ya hakimu mkazi ambayo haina mamlaka kusikiliza shauri hili, shauri hili linategemea kusikilizwa Mahakama Kuu kanda ya Sumbawanga. Kwa hiyo shauri kwa leo limetajwa na washtakiwa hawajajibu chochote kwa kuwa mahakama haina mamlaka, lakini pia washtakiwa wameshindwa kupata dhamana kwa kuwa mahakama haina mamlaka. Kwa hiyo shauri limetajwa tena, litakuja kutajwa tena tarehe 4 mwezi wa 9, huku tukisubiri Mahakama yenye mamlaka kuja kuendelea kusikiliza shauri hili.